Na kuna uhusiano kati ya Abasia na Abate.
Huo uhusiano gani?
Ehe, maana yake unaposema Abasia, maana yake ni neno linalowakilisha kwamba inasimamiwa na Abate ambaye ni baba.
Yanawiana kidogo. Abate.
Ya maana yake linatokana na neno la Kilatini. Aba, aba, baba.
Aba, baba. Hiyo kwenye Biblia nimesikia, hata mimi mwenyewe nimesikia kidogo kwenye maelezo ya Yesu huko unasikia kidogo aba, baba.
Sa baba.
Sawa, ndo Abate.
Ndio.
Pale leo nimepata maana nzuri sana. Kwa tukimzungumzia Abate tunamsikia baba. Yeye ndo baba katika Abasia na yeye ndo mkuu ambaye kama kichwa cha familia.
Ndio kichwa cha familia, ndio.
Aha. Nashukuru sana kwa kunifahamisha hayo. Nafikiri hayo yalikuwa ni kidogo kuweza kujua kidogo historia ya Abasia, lakini pia kufahamu Abasia ya Peramiho, lakini pia kujua namna ambavyo shirika la Benediktini linajiendesha lenyewe na serikali yake.
Sawa, ndio, ndio.
Tunaweza tukasema na serikali yake ndogo. Maana chini ya Abate kuna ndio nasikia sijui priori sijui nini au
Sasa chini ya Abate kuna priori, chini yake kuna sabu priori. Sasa hata yeye haingii kwenye maamuzi, yani kama kusema kila kitu anaweza kuamuru. Kwa kawaida anakuwa na baraza linaloitwa seniorate. Lile ndio baraza kuu la nyumba. Taka maamuzi, anakaa nao hawa, anashauriana nao, halafu atamwambia. Na ukienda kwenye kanuni ya Benedict anasema abate asiamue bila ushauri, kusudi baadaye concession ile ule maamuzi ya pamoja ya wahusu wote.
Ushauri.
Lakini hatima ya uamuzi unakwenda kwa abate peke yake. Yani maana yake baada ya hawa kumchangia mawazo na nini, ukifuata kauli ya Kikwete achanganye na zana.
Na za kwako. Kauli ya kupewa changanya na za kwako. Ndio.